Sisi ni miungu, nilizungumza. Nisome ile Mwanzo Kutoka 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Sisi ni miungu, tunaumba mambo. Vinywa vyetu vinaweza vikaumba. Tukitamka kwa jina la Yesu, mapepo yanatoka, wagonjwa wanapona. Kinywa hicho hicho kimoja kinaweza kikaumba mambo mabaya au kikaumba mambo mema. Sasa nataka utamke vitu ambavyo ni vyema, usitamke mambo mabaya juu ya maisha yako. Wengine wamejilaani, anasema mimi nitakuwa hivi hivi, maisha yangu yatakuwa hivi hivi, ugonjwa huu ni wa kwangu, maisha yangu yote. Ni kweli, unapotamka hilo neno ni roho. Unapotamka neno mdomoni mwako ni neno lenye nguvu, ni roho. Inaweza likakuathiri kwa upande mmoja, likakuletea baraka au likakuletea matatizo. Na ndio maana Yakobo anaandika kwamba kwa kinywa kile kile kimoja inatoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai kuwa hivyo. Unaweza ukajilaani kwa vinywa vyako, ukajitamkia mabaya kwa kinywa chako, na ndio maana hatutaki kutamka mabaya. Sasa hatari iliyopo katika siku za mwisho, baadhi ya watu wamepoteza imani na wengine kuiacha imani. Kuna wengine wamepoteza, walianza vizuri, kuna wengine wameiacha imani. Unaweza ukawa umekuja kanisani lakini huamini miujiza, alafu umekuja kanisani huamini kwamba Mungu anaweza akakubariki. Wakati niko zamani kabisa nimeokoka, nikaota ndoto moja, ninahubiri mataifa ya mbali, hata sijajua kwamba nitakuwa mhubiri. Nikawa nahubiri kwenye uwanja mpira wa miguu mkubwa, wazungu wamejaa, nikawa nahubiri na matendo makuu, nikawa nimeona ile ndoto. Baadaye nikamwambia rafiki yangu, tumeokoka tu na wiki kama mbili tatu, nikamwambia bwana, mimi nitakuwa mhubiri mkubwa sana, nimeona ninahubiri uwanja mkubwa sana. Ananiambia George, hizo ndoto za alinacha hizo. Sikilizeni, kuna mambo mengine Mungu anasema na wewe na ukishirikisha mtu mwingine atakwambia hizo ni ndoto za alinacha. Na nazungumza hivi na watu jamani, mnanielewa? Kuna mambo mengine ni ya kwako wewe na Mungu. Jamani, mnanielewa? Swala la imani ni la mtu binafsi na Mungu wake. Ukimshirikisha mtu anaweza akakwambia haiwezekani hili jambo. Wakati tunaanza tuko kwenye kibanda pale, nakumbuka tuko kwenye kibanda, tuko watu 7. Ninawaambia watu, nimeona Bwana ananiambia ananipa gari. Unajua sina basikeli, sina pikipiki. Unajua watu walicheka. Lakini mimi nimeona kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema imani ni kuona kitu kwenye ulimwengu wa roho, kule kule unakichukua kinakuwa chako, ndio imani. Hata kama hujakishika. Nilipotamka akasema, George, imani ni imani gani hii? Mtu mwenye imani anaona vitu kwenye ulimwengu wa roho, kule kule anavichukua vinakuwa vyake. Sasa mimi niliona, alafu nikaja kuambia pale washirika wangu 7, tunakaa kwenye miti, ninawaambia jamani, mimi nitakuwa na gari. Wengine hawaamini hapo, wanaona gari kama ni anasa. Gari sio anasa jamani, mnanielewa eh? Labda niwafungue macho. Gari sio anasa, na kuwa na gari sio tajiri. Gari ni chombo kama vyombo vingine ambavyo unaweza ukavitumia. Mimi nimeishi na vijana zaidi ya 7, leo hii ni wachungaji na maaskofu. Nilikuwa naishi nao nyumbani kwangu. Kanisa kipato chake ilikuwa ni 6,000, 7,000. Sasa unaniuliza nilikuwa naishi? Wanakula, wanavaa. Sina kazi nyingine, yani kazi hii nakwambia nimeishi Mtwara hapa mimi hivyo na naishi hivyo. Ninachokuambia imani nazungumza kwa matendo ya maisha ambayo ninaishi nayo. Nimeishi na vijana 7 leo hii akina kuelekea kazi zitashindikana, mshahara hautoshi. Na sasa hivi ninapozungumza mshahara hautoshi, watu vichwa vinawauma na kujengea msingi wa kuishi maisha ya imani. Hata kama kazi inaharibika, biashara inaharibika, bado utakula, utavaa. Ndicho ninachokijenga ndani yako.
Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa? Sizungumzi hadithi, nazungumza maisha ya kuishi hapa duniani. Jamani, mnanielewa? Wakati dunia haina ajira, haina kazi, ndio maana unaona wazungu wanatoka huko Korea, wa Japan, wanakuja nchi za Afrika, kule kwao hakuna kazi, wanajitolea kwenye mashule, mashirika mbalimbali, hakuna kazi. Vijana wadogo na PhD hawana kazi. Sasa ninachokufundisha hichi ni hakika. Nishawahi kukushuhudia hapa, jamaa mmoja akanichunguza miaka karibu mwaka mzima, anasema huyu jamaa labda na biashara haramu za madawa kulevya. Nilishawaambia hapa baadhi. Baadaye akaja kuniambia, bwana, nimekufuatilia sana. Maana alikuja mpaka kanisani, hata kama uko hapa wewe fuatilia tu. Sisi wala tuna madawa kulevya wala hatuna biashara zote, ni Yesu wa Nazareti. Amen. Hatuna biashara nyingine. Yule bwana akanifuatilia, anaangalia asubuhi vijana wanavyokaanga chapati, mayai, nini. Yaani unaweza ukaishi kifalme hapa, ndio mpango wa Mungu. Jamani, kula ni karama ya Mungu. Inaposema karama ni zawadi kwetu. Kula vizuri. Nani aliyekuambia kula vibaya? Jamani, mnanielewa? Kula, soma Mhubiri 5 mstari wa 19 kwa wakati wako. Anasema Mungu amempa mwanadamu kula na kunywa, maana hiyo ndio karama ya Mungu. Ili mtu huyu, mstari wa 20, asizikumbuke siku zake za kuishi. Ndio maana tunapewa, tunakula, tunapewa chakula. Kwa hiyo unapopata pesa usijiminye minye, kula. Hiyo ni zawadi kwetu. Mwambie jirani yako kula, acha ubaili. Haleluya. Maana watu wanajiminyaminya. Bajeti jamani, mboga hiyo msimalize malize mboga nini, umasikini huo. Akina mama wanapigaga kelele kweli. Vitu vikiweka mezani, angalieni jamani, siku hizi maisha magumu, unakiri nini? Haleluya. We panga mezani, watu wapochoe, maana ni karama. Sijui kwa nini anakuja, kuna watu hapo wachoyo wachoyo. Inabidi wapone hapo. Mwambie jirani yako inabidi kupona. Haleluya. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Nakwambia maisha tutaishi wakati dunia inahangaika kwenye ugumu. Sisi lazima tule, tuvae, tuishi vizuri hapa duniani hapa. Sasa baada ya kuchunguza yule bwana kaja kanisani mpaka kaona hoja sadaka bega, anasema siku nyingine 12,000 kwa mwezi, elfu ngapi? Akaja nyumbani siku moja. Mimi nilikuwa sijui kwamba na alinifanyia utafiti. Niambia mchungaji, una wazungu au una wamisheni au makao makuu wanakusaidia? Nikamwambia kanisa letu la TAG ni kanisa linalojitegemea, linalojieneza, linalojitawala. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kwa imani, sina mzungu wala mfadhili. Mfadhili wangu yuko juu, anaitwa Yesu. Yule bwana hakunielewa kwa sababu alikuwa anaona watu wanapishana, wanaleta kilo za nyama, wanapishana, wanaleta kilo za mayai, wanaleta tray za mayai, wanaleta mi wengine walikuwa wanaleta pale wanakula, wala sio washirika. Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Kwa hiyo usipoleta kitu kwangu mimi nitakula tu. Unanielewa? Kama unaambiwa lete, lete tule. Unanielewa? Mimi nimehudumiwa hapa Mtwara miaka yote na watu ambao sio washirika na wengine hawajaokoka. Unanielewa jamani? Mimi nashuhudia imani. Na hii msingi alinijengea mchungaji wangu. Ndio maana nataka nifundishe somo hili liingie likolee. Ili usitazame kazi, usitazame biashara, kwa sababu unaweza kuanzisha mradi wa kuku labda wa milioni 5, milioni 6, alafu kuku wote siku moja kasikia wamekufa, utapata pressure bure. Ndio maana kufundisha imani. Maana kuna watu wanaweza kaanzisha miradi alafu macho yote wanakodolea hapo. Usikodolea, hata kama unaanzisha biashara unafanya, usikodolea hapo. Wewe kodolea macho yako mbinguni. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yesu alikuwa anayajua haya. Ndio maana alikuwa anauliza Luka 18 mstari wa 8. Anasema Ukisoma pale mstari wa kwanza anasema imewapasa